Mkaguzi mkuu na mdhibiti wa hesabu za serikali Profesa Musa Assad katika ukaguzi aliofanya amegundua kuwa Chama cha Mapinduzi kilibainika kuwa hakijawasilisha makato ya wafanyakazi wake NSSF. Akizungumza na waandishi wa habari kuhusu muktasari wa kile kilichomo kwenye ripoti yake ya ukaguzi ya mwaka 2017-18, CAG Assad amesema kwamba kiasi cha fedha cha shilingi bilioni 3.74 za wanachama wake hazijafikishwa. Mbali na Chama cha Mapinduzi, CAG ameeleza kwamba amebaini CHADEMA ilinunua gari jipya aina ya Nissan Patrol kwa shilingi milioni 147.5 za Kitanzania, lakini lilisajiliwa kwa jina la mwanachama badala ya bodi ya wadhamini. Ameongeza kwamba gari hilo kwenye taarifa ya fedha ilionyeshwa kwamba ni ya mkopo kwa mwanachama huyo bila kuwa na makubaliano ya mkopo yaliyosainiwa kati ya mwanachama huyo na bodi ya wadhamini wa CHADEMA. Mbali na CHADEMA, CAG amesema kwamba pia wamebaini kuwa majengo ya ofisi za CUF yamesajiliwa kwa majina ya watu badala ya bodi ya wadhamini. Mbali na ripoti ya vyama, CAG amesema katika ukaguzi wamebaini kuwa Tume ya Uchaguzi ya Taifa ilinunua mashine za BVR 8000 kwa ajili ya usajili wa wapiga kura, huku mashine 5000 hazikukidhi vigezo na hivyo kutolandana kimatumizi na zile zilizonunuliwa awali na NIDA pamoja na RITA na kusababisha hasara ya shilingi milioni 862.08. Hata hivyo, ukaguzi wa CAG umebaini kwamba katika ukaguzi maalumu uliofanywa katika ununuzi wa sare za askari polisi uliofanywa na jeshi la polisi nchini, walibaini kwamba jeshi hilo lililipa shilingi bilioni 16.66 bila kuwepo kwa ushahidi wa uagizaji wala upokeaji wa sare hizo.